Mtazamaji wa Mwalimu TV, karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Mwalimu TV, na ni mara ya kwanza tunakutana tena kwa mwaka huu wa 2024, na nakumbuka kwamba tuliwaahidi mambo mazuri kabisa yatakuja kwa mwaka huu wa 2024, na leo tutaanza masomo yetu rasmi na masomo ambayo yanaangazia zaidi lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini siku zote kama ambavyo tunasema, Waswahili wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa, na mimi nataka nikupe tuzo, na tuzo ninayokupa kwa leo, ninaanza kabisa kwa kukuonesha njia na kukuonesha fursa mbalimbali ambazo zipo katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kabla hatujaanza masomo au kufundisha kitu kingine chochote, ni bora tukakupa fursa ambazo zipo ndani ya lugha ya Kiswahili ili usijute kufuatilia Mwalimu TV. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia chaneli yetu ya Mwalimu TV, basi ujiunge na chaneli yetu ya Mwalimu TV kwa kubofya alama ya kengele ambayo inaonekana hapo, ili uweze kujiunga, uwe unapata taarifa mbalimbali juu ya lugha ya Kiswahili na mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo karibuni tuanze somo letu la leo. Na leo tumesema tunaangazia zaidi fursa ambazo zinapatikana katika lugha ya Kiswahili. Na kama mnavyojua kwamba Kiswahili ni bidhaa, na kama Kiswahili ni bidhaa, manake unaweza ukakipeleka sokoni kama bidhaa nyingine yoyote ile, ukakiuza Kiswahili na ukapata pesa, ukakiuza Kiswahili ukapata maisha. Kwa na sisi tunakuambia karibu Mwalimu TV ili tukupe namna ya kuziendea fursa ambazo zipo katika lugha ya Kiswahili. Leo tutaangazia fursa mbili tu ambazo kati ya sita ambazo tumeziandaa kwa ajili yako mtazamaji wetu wa Mwalimu TV. Na fursa ya kwanza ambayo tunakupa kwa siku hii ya leo ni fursa ya Kiswahili ya ualimu wa Kiswahili. Ualimu wa Kiswahili. Kuna mwingine anaweza kasema nimesoma ualimu, nimesoma Kiswahili chuo fulani, lakini bado naendelea kusubiria ajira. Tunaposema mwalimu, hata mimi niliyoko hapa Mwalimu Lote ni mwalimu wa Kiswahili, lakini ninafundisha Kiswahili kwa sasa. Unavyonitazama hapo, nafundisha Kiswahili kupitia mtandao wa kijamii, kupitia TV kama ambavyo unaona. Na wewe tunakuambia kwamba usisubiri tu, jaribu kudhubutu fursa hii ya kuwa mwalimu bora kabisa wa lugha ya Kiswahili, lugha adhimu duniani, lugha ambayo imetengewa kabisa siku maalum tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka. Ni lugha ya Kiswahili duniani, inaangazia tu lugha ya Kiswahili. Kwa na wewe karibu ujifunze kuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Unaanzia wapi? Moja, unaweza ukaanzia kwenye mitandao ya kijamii kuelimisha mambo mbalimbali juu ya lugha ya Kiswahili kwenye mitandao ya kijamii, kuelekeza matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza ukawa na fursa hiyo. Ni lazima tu sasa wewe uwe mdau, wewe uwe mwalimu bora kabisa wa lugha ya Kiswahili, na sisi tutakuwa wafuasi wako. Kwa hiyo karibu uendelee kufuatilia Mwalimu TV ili uweze kujifunza fursa mbalimbali. Lakini fursa namba mbili kabisa nzuri kabisa juu ya Kiswahili ni fursa ya kuwa mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Nasema mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Sasa labda tuelewane kitu kimoja. Kuwa mwalimu wa kawaida wa lugha ya Kiswahili haina maana kwamba wewe unaweza kuwa pia mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Kuwa mwalimu wa Kiswahili kwa wageni kuna kaida zake, kuna fursa ambazo zinapatikana unapokuwa mwalimu wa Kiswahili kwa wageni, na kuna sifa za mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo ili uwe mwalimu wa Kiswahili kwa wageni ni lazima ujifunze kozi fupi ya Kiswahili kwa wageni. Na sisi tunatoa hata hii kozi hapo chuo chetu cha Mtakatifu Agustino hapo Arusha, tunafundisha au tunawaandaa walimu tarajali wa Kiswahili kwa wageni. Sasa hapa unafanyaje? Hii ni fursa kubwa sana na vijana wengi hawajaichangamkia hii fursa, kwa sababu wengi wanafikiri kwamba kuwa mwalimu wa kawaida tu wa Kiswahili basi unaweza ukawa mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Lakini hapo tunasema hapana, lazima ujifunze, kwa sababu kuwa mwalimu wa Kiswahili kwa wageni ni taaluma. Kama ambavyo unaingia darasani na kusoma taaluma zingine, ndivyo ambavyo pia unaweza ukajifunza namna ya kuwa mwalimu bora wa Kiswahili kwa wageni. Sasa wageni wamejaa kila mahali na fursa tulionayo sisi wana Arusha ni kwamba huu ni mji wa kitalii. Walimu wamejaa kila kona.
Unafundisha Kiswahili kwenye mtandao wa kijamii, kwenye channel yako kama hii ya Mwalimu TV. Mimi ni mwalimu pia wa Kiswahili kwa wageni, lakini pia unafundisha Kiswahili kwa wageni hata kupitia online. Unafundisha wageni wako Marekani, wako Ujerumani, wako Uholanzi, wako Uingereza. We kazi yako ni kuweka bando na kutafuta fursa hii ya Kiswahili kwa wageni. Na unapataje fursa hii? Moja, lazima mwenyewe uamue kwamba sasa ninataka kujifunza namna ya kuwa mwalimu bora wa Kiswahili kwa wageni. Ukishajifunza namna ya kuwa mwalimu bora wa Kiswahili kwa wageni, sasa unaanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, unaanza kutengeneza, unatengeneza hata profile yako, status yako nzuri kabisa ambayo inaweza ikakutambulisha wewe ni nani, inakutambulisha wewe ni nani na unaweza kufanya nini. Baada ya hapo unaweza sasa tunaweza pia tukakuunganisha. Utatupigia kwenye namba zetu za simu ambazo zitapita hapo chini muda si mrefu. Utatupigia kwenye hizo namba, tutakuelekeza, tutashauriana namna ambavyo unaweza ukadhubutu fursa hii ya Kiswahili kwa wageni. Kama nilivyosema kwamba fursa ni nyingi, lakini pia kwa sababu ya muda wetu tutaishia hapa kwa leo kwa hizi fursa mbili. Tumesema fursa namba moja ni ualimu wa kawaida wa Kiswahili. Utafundisha kwenye mitandao ya kijamii, utafundisha kwenye ajira utakaoajiriwa kama ni sekondari au chuo kikuu au chuo cha kati. Lakini fursa namba mbili tukasema ni hii ya kuwa mwalimu wa Kiswahili kwa wageni, na wageni wamejaa kila kona. Ni wewe tu kudhubutu kwamba fursa hii utaifuatilia vipi, alafu Kiswahili kitakulipa, Kiswahili utakifanya kama bidhaa. Nasema tena, kama ni mara ya kwanza unaitembelea channel hii, bofya alama inayoonekana hapo ya kengele, uwe unapata taarifa zetu. Karibuni sana katika channel ya Mwalimu TV.